Tunapenda kutoa taarifa kwa umma wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa maana wa Tanzania kwa ujumla, juu ya ushindi wa kesi namba 150 ya mwaka 2020 inayotokana na kesi namba 58 ya 2017 ya kiwanja namba 111 Kitalo T kilichopo Kenyatta Road, mahala wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza. Kesi hii ilikuwa kati ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza na Halmashauri ya Jiji la Mwanza. Kwa ufupi, mahakama ilisikiliza shauri lililokuwa mezani kwa kusikiliza pande zote mbili zilizowasilisha vielelezo mbele ya mahakama, na hatimaye mahakama ilimaliza shauri hili mnamo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2022. Na kiwanja tajwa hapo juu, mahakama ilithibitisha kwamba ni mali halali ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Iliielekeza halmashauri ya jiji kulipa fidia kwa mujibu wa thamani, kwa mujibu wa uthamini uliofanyika kwa pande zote mbili na kuthibitishwa na mthamini mkuu wa serikali. Njia ya pili ambayo mahakama ilishauri au iliamua ni kukirudisha kiwanja kwa mmiliki halali endapo fidia hiyo itashindwa kulipwa. Kwamba mahakama ilitaka yote hayo yafanyike katika kipindi cha miezi mitatu tangu tarehe ya usomwaji wa hukumu hiyo. Lakini hadi tarehe hii ya leo tunapotoa taarifa hii, Halmashauri ya Jiji la Mwanza haikutekeleza takwa namba 1 la kulipa fidia ambayo tumelitaja hapo juu, na kwa muktadha huu takwa namba 2 la kurudishiwa kiwanja chetu ndio linalochukua nafasi. Hivyo tumewaita waandishi wa habari kwa maana ya kuutangazia umma wa Waislamu wa mkoa wa Mwanza, umma wa Watanzania kuwa siku ya Jumatano tukiwa hai na salama saa 4 asubuhi, naamini itakuwa tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, tutakuwa na dua kubwa ya kumshukuru Mungu kwanza kwa mahakama kutenda haki. Kwa hiyo hakuna hofu, na sisi na jiji tunafanya kazi vizuri, na hata hapa nakwambia ni kwamba tayari tumeshawajulisha kwamba tuna jambo hilo siku ya Jumatano. Kwa hiyo hakuna hofu yoyote, na jiji ni watu ambao tunashirikiana nao kazi, tunafanya kazi kwa pamoja, tunashauriana. Lakini hapa tulipofika, kama ulivyoona, toka mahakama imetoa ile hukumu yake ni mwezi wa 6 mwaka 2022. Yale mambo mawili ambayo mahakama iliwataka jiji toka mwezi wa 6, na ilikuwa within, yani wayafanye hayo ndani ya ile miezi mitatu, ndani ya siku 90. Hawakufanya. Kwa hiyo utaona BAKWATA tuliendelea kuwa wenye subira na kwa kuchunga hiyo nidhamu kwamba hichi ni chombo cha kiserikali, hawa jiji, lakini kubwa zaidi pale ni huduma za watu, lazima watu wape muda na kila kitu. Kwa hata mahakama itatuona watu wa ajabu kwamba si hukumu tulishamaliza, mnalalamika nini tena? Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kuujulisha umma, na lengo lake ni vizuri tukafahamu, na hapa umma ufahamu vizuri, sisi kama BAKWATA hatuna pesa zetu kutoka mfukoni, isipokuwa ni Waislamu hawa ndio wanatuwezesha kwenye mambo mbalimbali, ikiwemo kama gharama za kuwalipa mawakili, tunapoenda kwenye mambo ya tathmini na kadhalika. Sasa hawa Waislamu wanajua kesi yao ilikwisha, alafu hawana taarifa yoyote nini kinachoendelea. Tutakuwa tunawaendelea kuwaonea, hata ikifika mahala wakatulaumu kwamba viongozi wetu labda wabadhirifu, wamekula, wamefanya hivi, watakuwa na haki kwa sababu hakuna taarifa yoyote waliopata kupewa. Ndio maana tukaona tuwaiteni leo na tupaze sauti. Na kwa nini tunaenda kufanya dua kwenye ile eneo? Pia dua nyingine tutakayoongeza pale ni kuwaombea wale wazee wetu waliotoa maeneo kama yale. Hiyo ichukueni hiyo. Wazee waliotoa maeneo kama yale, Sio jambo dogo mtu kutoa kiwanja chako, kutoa nyumba yako. Sasa wale wazee waliofanya yale, siku ile itakuwa ni siku pia ya kuwakumbuka.